Chomoza, a hub of hope.
Karibu mtazamaji wa Chomoza Clouds TV. Hii ni Sunday Updates kutoka ukanda wa kaskazini mwa Tanzania. Mimi naitwa Geoff Mulenga, asante sana kutenga muda wako na kututazama siku ya leo. Niko hapa kwa ajili ya kusogezea matukio ambayo yanafanyika katika jiji la Arusha na Jumapili tarehe 24 ya mwezi huu wa pili katika kanisa la PEFA wanafanya ibada wao ni kama ibada ya kupokea ni mwaka 2019. So kuna ibada kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ibada ya kwanza itakuwa ni ya kawaida tu, ibada ya Jumapili kama kawaida kuanzia saa 4 mpaka saa 7, lakini ibada nyingine itakuwa ni ya kusifu na kuabudu ambayo itaanza kuanzia saa 8 mpaka baadaye saa 12. So bado nafasi ya kuzungumza na viongozi wa kanisa hili la PEFA Mlima wa Bwana. Hapa tuko na askofu wa kanisa hili kwa ukanda huu wa kaskazini, ni askofu wa jimbo la kanisa la PEFA anaitwa Noel Hulio. Atapata nafasi ya kuzungumza na wewe na kukaribisha kwenye event ambayo inafanyika.
Mimi Askofu Noel Urio wa kanisa la PEFA Arusha, Tanzania. Ninasimamia kanisa la PEFA Mlima wa Bwana hapa Sakina Olmatejo. Tunawakaribisha sana katika ibada yetu ya Jumapili ya tarehe 24 ambayo tutakuwa na ibada ya mbingu wazi. Watu watakuwa wakifunguliwa, wakitendewa miujiza ya ajabu, na tutakuwa na kipindi kinachoanza saa 1 asubuhi mpaka saa 3:30, na kipindi cha pili ni saa 4 mpaka saa 7:30, na saa 8 tutakuwa na sifa na kuabudu ambayo watu watakuwa wakihudumiwa sana. Tunawakaribisha wote mkaribu katika ibada hiyo, na tutamuona Mungu. Waleteni wagonjwa na wenye shida za aina mbalimbali.
Ukiacha ibada ambayo itafanyika kuanzia saa 4 mpaka saa 7, ibada nyingine kubwa ambayo itafanyika leo ni praise and worship ambayo itaifanya kuanzia saa 8 mpaka saa 12 hapa hapa katika kanisa la PEFA Mlima wa Bwana, ambapo mtumishi wa Mungu Prophet Lucas Mtemi yeye ndiye ambaye anasimamia mchana pale. Anapata nafasi ya kuzungumza naye na kukukaribisha na kuelekeza ni jinsi gani unaweza kufika katika eneo hili.
Kanisa letu la PEFA Mlima Bwana linapatikana Sakina Olmatejo, Arusha. Kwa yule anayetoka mjini, kama unapanda gari za kutoka kwenda Ngaramtoni ya juu almaarufu kwa Idi wengine wanaita, utashukia kituo kinaitwa Kibanda Maziwa, ambapo kituo hicho utaelekea upande wa kusini mita kama 500, upande wa mashariki utauliza kanisa la PEFA Mlima Bwana linapatikana. Kwa wale mnaotoka Monduli, natoka mjini katika barabara maarufu ya Dodoma Arusha, utashukia kituo kinaitwa Shams, barabara upande wa kaskazini, utaulizia mita kama 1000 kanisa la PEFA Mlima Bwana. Kipekee kabisa kwa yule ambaye pengine hautaweza kufika, lakini unaweza ukawasiliana sisi kwa mawasiliano. Namba ya simu ambayo unaweza ukatuwasiliana sisi ni 0752 31 64 27. Tunakukaribisha sana tarehe 24 mwezi wa pili 2019 saa 8 kamili mchana mpaka saa 12.
Mbali na Prophet ambavyo umemsikia, mtu wa mwisho ambaye tumezungumza naye kupitia Chomoza Clouds TV ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka ukanda huu wa kaskazini, anaitwa Simon Rweikiza. Yeye ni miongoni mwa waimbaji ambao watashiriki kwenye event hii, lakini mbali na uimbaji, yeye pia ni kiongozi wa sifa katika kanisa hili, so anapata nafasi ya kukaribisha na vitu vingi kuzungumza kuhusiana na ibada hii ambayo ya kusifu na kuabudu inafanyika kuanzia saa 8 kamili za mchana.
Siku hiyo kutakuwa na waimbaji mbalimbali akiwepo mimi mwenyewe Simon Rweikiza, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kutakuwepo na vikundi mbalimbali vya kusifu na kuabudu. Kutakuwepo na kikundi cha kusifu na kuabudu cha kanisani hapa hapa ambacho kinaitwa The Heavenly Voice. Kutakuwepo na kwaya ya Ebeneza, kutakuwepo na kwaya ya Jicho, kutakuwepo na mwimbaji Juliet Mbasha, kutakuwepo na mwimbaji anaitwa Tunu Msalangi. Wote kwa pamoja tutamsifu Mungu na kumwabudu. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Kutoka kaskazini mwa Tanzania, hichi ndicho ambacho nimekusogezea leo kupitia Chomoza Clouds TV. Asante sana kutufuatilia, lakini usiache kuwa karibu na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Facebook tunafahamika kama Chomoza TV, Instagram tupo kama Chomoza News. Mimi naitwa Geoff Mulenga kutoka kaskazini mwa Tanzania. See you.
Chomoza, a hub of hope.